Namuomba ule dada mwenye mtoto ana kikofia fulani huko, kuna kitu anashika shika.
The lady with the child,
Njoo dada yangu.
come. The name of the Lord, what's your name?
Unaitwa nani dada?
Joel.
Umetokea wapi?
Sakina.
Ule mtoto wako?
Ndio.
She your child?
Wangapi?
Naye mmoja tu.
Unaye mmoja tu.
Ndio.
Leta basi mtoto. Njoo.
Bring the child.
Huyu mtoto baba yake yuko wapi?
Nimemwacha, alikuwa ametoka ameenda kazini.
Nimsaidie nani kati yako na mtoto?
Who should I help between you and the child?
Wote.
Eh?
Wote.
Kwa nini niwasaidie wote na sio mtoto au wewe?
Why both not?
Kwa sababu tumekimbilia kwenye madhabahu ya Mungu.
Sawa, wamekimbilia madhabahuni. Sasa anayehitaji msaada ni nani? Ni wewe ama mtoto?
Wote.
Wote.
Ndio.
Kwa nini? Kwani mgonjwa ni mtoto ni wewe?
Ni mtoto lakini pia na mimi na shida mpaka Mungu amenionekania, ina maana mimi pia na tatizo. Ina maana kwamba na mimi pia na tatizo.
Ina maana kwamba na wewe pia una matatizo. Hebu sema Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Say, Lord Jesus, help me.
Mtoto ana shida.
The child has no problem.
Amina.
Mtoto ana shida.
Ana shida.
Lakini si unamfahamu babake mtoto?
You know the father to the child?
Ndio.
Unajua mimi nakutana na mambo magumu mimi. Sema Yesu Kristo nisaidie.
Say, Jesus Christ, help me.
Huyo mwanaume unayesema ameenda kazini, mna shida kubwa sana naye.
The man you're saying that has gone to work, you have a great
Ni kweli.
Kubwa.
conflict with him.
Hakuamini hata asilimia 5.
He does not trust you even 5%.
Ni kweli.
Hata sasa hivi anajua umeenda kwenye uhuni, sio kanisani.
Right now, he has known, he knows that you have gone to the
Sijajua.
Eh?
bad place.
Sijajua.
Sawa eh? Dada, nakupenda na Yesu anakupenda. Sawa eh?
Amina baba.
Mimi ninachohitaji nikusaidie ni kitu hiki
Kimoja.
What I want to help you is only one thing.
kimoja. Unateseka na hakuna mtu anayekuelewa.
You're suffering and there is nobody who understands you.
Ni kweli.
Sawa eh? Changamoto iliyopo kati yenu inatokana na nyoka uliyemuota kwenye ndoto siku zilizopita, na ndiye mmiliki wa maisha yako, na wewe ndiye mke wake, na ndiye anayekuendesha kwa kila kitu.
The challenge that is the one driving in everything.
Hata hapa kanisani amekuja naye, anamwambia kaa hivi, yani hampi utulivu, kwa sababu akitulia tu ni lazima Yesu amshughulikie.
Has come telling him stay that because when she's at
Why? Sababu ya msingi ipo. Ukiona shetani anakufuatilia kila sehemu, kuna kitu cha msingi kilichomweka.
when you see the devil following up everywhere, there is an important thing that has brought.
Kuna kitu
Cha msingi.
There is something important that,
cha msingi kilichomweka. Dada nisikilize.
listen,
Ndio baba.
Mimi nataka nikuombee neema ya Mungu.
Amina baba.
I want to pray God's grace.
Sawa eh? Damu ya Kristo Yesu ikukave.
Let the blood of Christ Jesus
Amina.
Sawa?
Sawa.
Sasa hivi
Amina baba.
right.
baada ya damu ya Yesu kukukava, huyu nyoka atakaa nje.
After the blood of Jesus covering you, this snake will go out.
Amina.
Huyu nyoka atakapokaa nje, nitahitaji ushirikiano wako mimi na wewe
When this snake goes out, I will need your fellowship,
Amina baba.
ili niseme, nikuambie ukweli wa hii issue.
cooperation, so as I can tell you the truth of this situation.
Sawa baba.
Sawa?
Sawa.
Kwa sababu ukutarajia kumbeba huyu mtoto.
Never expected this.
Ni kweli.
Eh?
Kweli.
Ulishtukia tayari una mimba.
Ndio.
Just found yourself pregnant.
Prophesy the voice of solution.
Ukutarajia kubeba ujauzito, lakini vile vile hukujiandaa kwa haya maisha.
You never expected to have this pregnancy.
Ni kweli.
You are not set for this life.
Ulilazimika kuwa hivyo baada ya kuona huko hivyo.
You are forced to be so.
Lakini wakati huo pia kuna maisha, kuna namna
Ni kweli.
But at that time, there's the way you used to live.
ulikuwa unaishi wewe.
Ndio.
So baba wa mtoto namjua mimi.
Ni kweli.
I know the father of the child.
Sasa mimi ninachohitaji kwa
Ndio.
What I want
neema ya nani? Ya Kristo na
Ya Mungu.
by God's grace.
kwa upendo wa Mungu. Kwa sababu nisiposhughulikia kweli huyu nyoka haondoki.
If I don't deal with this snake,
Huyu nyoka ni mzimu wa damu, wa ukoo wa damu wa mtoto. Wanataka chao.
they want their property.
Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka
You shall know the truth, and the truth
Huru.
huru.
shall set you.
Dada yangu, ninachokuambia hautateseka tena kuanzia leo.
What I tell you, you won't suffer again from today.
Amina baba.
Huo ndio ukweli. Ingawa kweli inauma, lakini ukweli ni kwamba hatateseka tena
The truth hurts, but the truth is that you won't suffer again
Amina baba.
kuanzia. Simjui, lakini Mungu anamjua.
from, but God knows.
Amina.
Na kama Mungu amejifunua, maana yake huyu lazima awe huru.
If God has revealed himself, that means she must be free.
Amina.
Si ndio Damu ya Yesu itakukava, alafu nitakueleza ukweli mambo
Amina. Amina.
I will tell you the truth the way
yalivyokuwa mpaka
Sawa baba.
things were until the
maamuzi uliofanya,
Sawa baba.
decisions because this life has turned out to tears.
kwa sababu haya maisha yamegeuka kuwa kilio. Angekuwa sio kwamba huyu mtoto anaishi, hata wewe ungekufa.
It will not be that this child was living, you could die.
Amina.
Hebu inua mkono wako juu.
Right?
Sema Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
Bwana Yesu, naomba
naomba unirehemu,
may you have mercy.
unirehemu.
nisamehe,
Nisamehe.
Forgive me.
niko tayari unitetee
Niko tayari unitetee
I am ready for you to fight
katika hili,
katika hili.
in this, and
na niko tayari
Na niko tayari
I'm ready to follow you
kukufuata wewe kama Mwokozi wangu
kukufuata wewe kama Mwokozi
as my
na mlinzi wangu
and protector
Na mlinzi wangu
na amani ya maisha yangu.
and the peace of
na amani ya maisha
Kuanzia hivi leo
from today.
kuanzia hii leo.
ninaahidi kutorudi kwenye mikono yao
I promise not to get back
Naahidi sitarudi kwenye
katika jina la
unto the
mikono yao
Yesu. Nyosha mkono
name of
katika jina la Yesu.
wako. Baba, kwa damu yako yenye thamani
Jesus, rise your hand. Father, by your precious blood,
ninatangaza msamaha juu ya damu
I declare forgiveness upon the blood
na juu ya kizazi cha huyu mwanamke, ili nyoka anayemcontrol
and upon the generation of this, so as the snake that is controlling her to flee.
amwache na asogee pembeni, nifanye kazi ulionituma. In the name of Jesus.
Deliverance is taking place.
Nyoka sogea pembeni kwa damu ya Yesu Kristo. Thank you Lord. Naombeni msaidieni udada, alafu tutatafuta muda mzuri tutamalizana na hii kesi. Sawa dadangu?
Amina baba. Amina.
Msaidieni apate mahali pa utulivu akae.